In Gatundu are counting huge losses following a surge in avocado thefts, despite their hard work in cultivating the now lucrative fruit. Speaking after receiving 20,000 avocado seedlings from area MP Elijah Njoroge Kururia in Kamwangi, the farmers accused groups of idle youth of raiding their farms day and night. They lamented that the stolen avocados are sold to brokers who collude with the thieves. The farmers who depend on the fruit for their livelihoods have called on the government to crack down on the criminals and the brokers profiting from their toil.
Kama walinda usalama tumehakikisha ya kwamba tumehamasisha wananchi dhidi ya kuongea na kutoa taarifa kwa wale ambao wanaibia wengine haya avocado, haya matunda. Na pia tumeona ya kwamba tumekuwa na mikutano pia na county government na wakulima wenyewe ili kuhakikisha ya kwamba hii wizi, kwa sababu inafanyika kati ya brokers na vijana wadogo, hiyo haitafanyika.
Onyo kwa wale vijana ambao wanaenda kuiba avocados za watu wengine kwa mashamba, wakumbuke tuko na koti ya Kamwangi ndio hii, tuko na polisi wa kutosha, tuko na wananchi wa kutosha wa kuripoti. Tumeongea na tumefanya mkutano ya multi agency na tumesikizana, kila mtu anafanya kazi yake, kutoka kwa chiefs, administration, kila mtu ndio to make sure wizi wa avocados hautakuwa tena hapa Gatundu North.
Unauoga kidogo sababu unalima, ukienda kwa shamba sababu umepata mnunuzi, unakuta maavocado ishaibiwa. Sasa ningeomba serikali wale wanatulinda, sababu unashika mwizi unampeleka polisi, sasa hiyo kesi inaenda hivi inaenda inaisha. Lakini ningeomba hata wale wanaiba maavocado, kujeni mchukue maavocado mupande, sababu kuna siku itafika huyu mwizi hataiba tena, atakuwa mdosi.
Now, in a bid to preserve the water, rather in